Ukigusa link ile niliyotuma, unaona itafunguka Swapfone, utafika kama hapa, utabonyeza hii X chini. Unaona? Lakini kabla hujabonyeza nakupa maelekezo hapa jinsi ya kuinstall app yao. Kwa hiyo utabonyeza kwanza hii X hapa kwa chini, utaibonyeza afu uta login with Google account, uta login. Unaona itakuwa ina search hivyo. Uta login hapo, utachagua account, utaweka, utabonyeza email yako. Unaona? Alafu uta login pia with Google. Unaona ita search, itakuleta tena, utabonyeza email yako hivyo hivyo mpaka ifunguke. Ikifunguka itakuja kama hapa. Sasa ikifunguka kama hapa, kwa sababu bado hujaanza kumine, hapa kwenye namba zinazotembea utakuta neno mine, utalibonyeza, mining itaanza. Unaona? Mining itaanza hapo. Unaona? Kwa ndo hivyo. Ukishaanza mining hapa chini hapa kuna sehemu ya wallet, ukibonyeza wallet itakuja kama hivi. Unaona? Hapo utaona kuna balance ya Swapfone zangu nilizo mine. Unaona hizo USD, USDS zinaitwa. Kwa hiyo unaweza kubadilisha hizo kwa Bitcoin, kwa Ethereum, kwa USDT, kwa Solana, kwa Ripple, kwa Binance, kwa Pi. Umeona mimi nizibadilisha kwa Pi, umeona hapo nina Pi 1001. Kwa ndo kama hivyo. Na sehemu hiyo ya wallet. Huku juu ukirudi home hapa, huku juu kuna sehemu ya exchange. Ukibonyeza huku juu kabisa kuna nini? Exchange. Maana yake hapa ndo unaweza kwa exchange, labda uka exchange nini? Hii sasa ni exchange. Unaona? Unaweza ku exchange hapa ka trade. Unaona? Ila options zingine bado hazija be activated. Kwa ndo kama hivyo. Mining mwisho tarehe 1 mwezi wa 9. Nataka kusoma white paper. Nataka kusoma white paper. Napatikana pia white paper yake ipo. Utaisoma white paper, utagusa juu kui hapa white paper utaisoma vizuri kabisa hapo.